Kuria yule hii ni fasta tu hapa, hii lori moja kulipeleka saiti hili fasta.
Eh. Ah, sisi kuhusu swala kazi, kupiga kazi sana, yaani taifa linajengwa na Mkuria.
Eh. Eh. Ah, Mkuria anachapa kakazi bwana. Eh. Ah, najenga kanchi nyinyi.
Eh.
Mambo zenu
Ah, taifa la wapi? Salama dada, karibu.
Eh, salama.
baby,
Baby,
Eh.
mambo poa, mzima salama.
poa, mambo za kwako? Aha.
Bwana cha ngapi hicho?
Eh?
Cha 10 na ngapi?
Bado bado kwanza. Bado bado.
Haya, poa poa, haina kashida.
Mimi nikimaliza kujaza, yeye aendelee kubeba.
Eh. Eh. Haina kashida, yaani kila mtu ana
Baby, tunaweza
Eh.
kafungu kake.
kuongea
Ah, tuongee tu, tuongee.
sasa? Tutokee huku
Ah, ni sawa.
Mkuria chapa kakazi, msikilize mara moja basi, msikilize.
Eh. Okay.
baby,
Kucha.
nataka nipate zingine na rangi.
Na
Kwa hiyo akawa jumla 10,000.
10,000. Ni kucha, rangi, nini kila kitu.
Eh,
Ah. Unajua ambazo sikupingi.
najua
Unajua? Tanga.
Eh.
Nasikia maneno haya.
Nini?
Mtoto nasikia anachokisema. Anataka hela akasafishe kuta. Unaonaje?
Wewe una akili timamu kweli? Unaonaje mimi? Naonaje vipi sasa? Naona kitu gani?
Na 10,000 hapo.
10,000, hebu itolee maelezo.
Eh.
Sio unasema tuna ka 10,000 hapo.
Sikia Mtanga nikwambie.
Nako, haya.
Unamwona huyu?
Eh.
Hii ni roho yangu.
Nini?
Hii ni roho yangu. Japokuwa roho mimi niko hapa na wewe, lakini roho yangu hiyo. Sasa mimi sinafanya kazi.
Sasa kama unafanya kakazi mimi nioneje hapo?
Yaani hii kazi ni shilingi ngapi?
Haka sisi tumeelewana.
Ehe.
Kuria ndio umeanza sasa hivi kujaza hivi hapa tu mara moja hii tayari unataka kazi fancy.
Sasa kwani huu mzigo shilingi ngapi? Si 20,000?
baby, una shida nayo sasa hivi
20,000 ndio kazi yote mpaka mchanga wote uishe kubebwa uondoke eneo hili ndio nakupa 20,000 sasa.
Tanga.
baby.
Elewa kuhusu neno roho yangu. Nani baby? Ajali huyu wewe ananieleweza sana. Yaani isharegea.
Yaani hapo huna roho, roho ndio huyo huko.
Yaani my everything.
Wewe ka umependa sema tu umependa, lakini unataka kujifanya kama Mungu hajakupa roho wewe.
Eh.
Hujapewa roho wewe.
Roho nimepewa, lakini roho nyingine hii hapa roho yangu. Sawa?
E, kwa hiyo
Nisaidie shilingi 10,000 hiyo nimpe hapo utanikata huko.
Kuria.
Boy.
Yaani hata kazi akajaisha tayari kahela umeanza kutumia. Nimpe na ya kutolea.
Ah ah.
Wakina mama nao wanarenga. Karenga huyo.
Eh, yaani wakati Mungu anapanga shetani ana kisu. Saidia 10,000. Ehe, yaani hela tu.
E, ni kahela tu. Na kupata kahela uchape kazi.
Eh.
Asante baby.
Okay. Mwa.
Baadaye basi.
Haya.
Haya,
Kwa sasa mwambie akusugue kuchwa vizuri, sawa?
sawa baby.
Sawa?
Haya, bye.
Asicheze na sehemu nyingine zozote
Hamna shida baby,
Unajua nini Kuria?
kwenye kucha. Eh.
Mimi mwenyewe zamani kabla sijakuwa hivi kwenye vibarua vya ujenzi
hamna shida.
Eh.
nilikuwa nasugua kakucha.
Ah, kwa sugua kucha.
Ah, huwezi bwana, mambo haya ya vijana haya.
Haya bwana kashemeji, haya.
Haya.
Twende chapa kazi, chapa kazi, chapa kazi.
Sawa sawa. Yaani Mtanga.
Hapo chakula ila yangu chapa kazi, chakula advance hapo.
Sawa. Sawa. Yaani Mtanga mimi pale uniambie kitu.
Eh, kwa yule demo.
Huyu mtoto uniambie kitu.
Eh. Na watoto wazuri bwana zao gharama.
Juzi kaja ananiambia kwamba mama yake nataka hela. Nikawa nafanya kazi pia kuzibua vioo.
Mimi nakwambiaje?
Eh.
Wewe kuzibua vyoo, uzibue chemba.
Mm.
Wa siku hizi watoto wa siku hizi hawa wakina mama siku hizi wanachoangalia wao hela tu, hawaangalii kazi gani basi.
Mm. Na mimi ndio silaha yao kubwa.
Uwe kajambazi, shauri yako la wao wanataka hela tu basi.
Na mimi ndio silaha yao kubwa nayoijua.
Eh.
Pesa.
Na unaweza ukakaa na kajitu akajua hata kazi yako.
Hodi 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 hodi.
Umekuja. Karibu dada. Mjamnani unamuuliza mja usevi amkia wewe. Wewe watoto wa 2000 hao bwana hao. Kwa sababu Mwarabu. Karibu mchanga tuuzi huu.
Sitaki mchanga, nikuja kumpata huyo huyu bebi wangu.
Nani? Au huyu ana kakazi hapa unataka ukampe kibarua kingine?
Ah, bebi wangu, bebi wangu
Nani? Ah,
Tanga.
Ule una dawa wewe.
Acha. Yaani huyu mimi siongei chochote.
Una kadawa. Ule una kadawa wewe. Mimi mwenyewe nazeeka au hizo ngozi naziona kwenye TV tu.
Baby, how are you?
na
Wewe unaigaragaza.
Are you okay? What's in yesterday and tomorrow? You feel good?
Ya, mimi nilikuwa na shida kidogo.
Kitu gani?
Mimi nimekuja hapa, nilikuwa nataka kwenda Mlimani City nikale ice cream. Na lakini sitaki pesa ice cream. Nimekodi Bolt, nataka nilipe Bolt. Bolt ni kwenda na kurudi kwenda 5,000 kurudi 5,000.
Tango nasikia mambo haya.
Unasemaje nyinyi mnapoongea mpaka unakili kichwa na kakuru.
Inakuwa 10,000 tu.
10.
Kenya oldie.
Tena Mtanga.
Yeah.
Yaani mimi hapa wewe hata yaani kuongea kwake tu mimi tayari nishalegea. Unajua?
Wewe ulikuwa unasemaje?
Yaani kama kuna nani ambayo imebaki ya ng'ombe wa
Wewe una wazimu kweli wewe, unatakiwa utakuwa una afya ya akili wewe.
nakwambia mtoto anataka shilingi 10,000 ya volti aende Mlimani City akale ice cream.
Kwa hiyo
Si mimi nafanya kazi.
kama unafanya kakazi
Imebaki shilingi ngapi kwa kwangu?
kana afya ya akili nini hapa? Kana utindio ubongo.
Sasa afya yake eh?
Wewe uliona wapi mfanya kazi kazini kule akienda tarehe 1 anadai mshahara wa tarehe 30?
Kwani mimi nafanya kitu gani hapa?
Unafanya kakazi mpaka kaishe.
Hii kazi ni ya nani?
Kakazi ka kwangu.
Sasa kwani ukinipa hiyo shilingi 10,000 mimi na wewe hapo wewe una hasara gani?
Wewe wewe kakazi hata robo bado umepakia kidogo tu, kapita wa kwanza kachukua. Tena tena apite achukue. Fanya kazi bwana, weka nani, weka mchanga huu, watu wanajenga kule.
Mpe.
Tanga huyu anaenda mbali. Aende alafu afanye mambo. Kuna vitu nitavikosa kutoka kwake.
Mimi nishaita Bolt.
Pole pole pole.
Wewe unasemaje dada?
Nishaita Bolt, nataka ni hela.
Pole. Mtanga alafu huyu anapoendelea kukaa hapa anachoka. Yaani kuongea sana.
Sasa wewe kazi yangu hujui kazi ya watu. Alafu mimi nimekuamini wewe kukupa kakazi kwa sababu nilikuona pale upo upo tu umekaa. Vijana kibao walikaa pale kwenye kijiwe kale. Ningeweza kuwachukua wakaja kufanya kazi kwa 15,000 tu basi.
Mtanga, niko chini ya miguu yako. Sawa, hiki chombo mimi wake sichomoi. Naomba unisaidie hiyo 10,000 nimpe aende. Kwani tatizo liko wapi?
Kuya bwana unazingua kuya bwana. Wewe unazingua bwana. Bwana siku nyingine mimi sikuiti kwenye kakazi bwana.
Mimi ndo naumia.
Yaani wewe kidogo tu kapita kajitu umempaka hela, umempaka hela. Hapo sasa mimi na uchape kakazi ka watu kaite.
Ehe. Ehe.
Kamchanga kahame hapo.
Hapo tumeishana.
Hapo tumemalizana.
Kwa hiyo hapo unanidai mimi.
Na kudai kakazi sasa.
Ehe, kazi. Na wakule kwenye kupiga kazi ni noma.
Wewe fanya kakazi ka watu wako kaite.
Asante.
Sawa?
Achana nayo.
Baadaye. Eh?
Achana nayo.
Mimi huwa sikupe shida.
Mimi ndio kabosi kake.
Asikukere.
Sawa.
Mimi ndio kabosi kake.
Sasa naona
Sigani, achana.
Yaani hapo kaela kametoka huku. Wewe vipi hujui hata pa kulenga.
naomba hata nikushike mkono. Mkono tu.
Si tayari.
Na mie mkono.
Tayari nishalizika.
Mbona anataka nimpe mkono?
Mshike mkono kitu gani?
Anamwambia bye.
Ah ah. Nenda.
Haya bye.
Fanya tu hivi vai. Hivi.
Bye.
Bye. Joto mpaka huko bye ya mbali lakini joto na Amerika.
Yaani mtanga Tanga ile iliyotoka ni roho yangu hii sasa ndio figo.
Kulia wewe kiboko. Kulia. Hii fiho ndio nini?
Hii ndio figo.
Fiho.
Figo.
Sema afigo.
Kafigo.
Go.
Go.
Au vipi wakulia unakuwa kama una meno bwana. Wakulia wengi gozi na washinda.
Yaani hizo go hizo. Mtoto anaenda na go.
Jaza mchanga huo.
Sawa sawa.
Piga kakazi, piga kakazi.
Haina shida. Yaani mtanga unajua jasho linapo, yaani mwanaume anapopiga kazi lazima pesa zingine ziende sehemu nyingine. Ina mifereji.
Aisee. Basi pia umaliza kakazi ka watu.
Ai.
Wewe bingwa wa kuona nio bwana. Mama ntilie gari
Nini? Mbona kuja kama nani kama trailer?
hela yake ushakula ya chakula.
Mume wangu mtoto kaungua na moto.
Wewe.
Mtoto kafanyaje?
Kaungua na moto.
Wakati unaungua na moto ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa napika mle jikoni.
Hivi unajua
Nani kaungua na moto?
Mtoto ameungua na moto.
eti mtoto kaungua na moto.
Wewe amekushangaa ya
Mume wangu, basi tutatue kwanza hili. Mimi sijaja hapa tulumbane mimi na wewe. Nimekuja hapa ajili unipe hela nimpeleke mtoto hospitali.
Mtanga, mama Maro, sikia nikwambie kitu kimoja. Nimekuoa wewe nikijua kabisa wewe huko nyumbani utaangalia watoto. Mimi nipo kazini napiga kazi.
Sawa? Ulishakusikia kwamba mimi bosi wangu amenikata mguu? Ulishakusikia? Kwa hiyo unafanya vitu vya kitoto na maviwa. Mtoto mpaka anaungua, wewe ulikuwa umeenda wapi? Una michepuko. Si ndio?
Hivi shemeji, mimi sijaja hapa tupigizane kelele. Mtoto kule amepata shida. Baada anipe hela nimpeleke mtoto hospitali, anaanza kuleta mambo tofauti.
Shemeji, hizo kelele chanzo chake nazijua hizo.
Ehe,
Ndio maana makelele yanatafuta kwa sababu tu.
Sababu gani Mtanga? Sikia nikwambie, huyu mwanamke
Hapa unadaiwa kakazi, ukumbuke tu basi.
sawa, mimi nadaiwa kazi, lakini huyu mwanamke atakuwa ametoka ameenda kutembea na wanaume wengine, kaacha mtoto kaungua.
Hivi mimi mtoto nimemzaa mimi mwenyewe, naweza nikamwacha mtoto anaugua afu namwangalia?
Kiburi, jeuri, unanidharau, si ndio? Unaleta dharau kwa mume wako mbele ya rafiki yangu Mtanga, unanidharau mimi eh?
Sio kama nakudharau mume wangu, mimi nakwambia ukweli.
Hivi unajuaga mimi waga sipendagi mambo ya ajabu. Eh, unamdharau nani nyamaza? Unamdharau nani?
Hawa Wakuria vipi? Hawa Wakuria kila kitu kupigana tu bwana. Wewe vipi kupigana? Nitakupiga hapa kwenye ofisi za mtu hapa.
Sasa yeye alikuwa wapi wakati mtoto anaungua?
Nikisema nimeibiwa vitu
Ulikuwa kupata mtoto anaungua nyuma. Mtanga, hebu sikia kitu kimoja. Hebu njoo tuongee kidogo.
Kuria, mbona bwana kazi unaizorotesha tena unakazorotesha kakazi? Mimi kakazi yako kukubaini mfanya makosa.
Hebu sikiliza.
Eh? Eh.
Ni shilingi ngapi hiyo hela ya
Mwambie akupe advance hata 3,000 nimpeleke mtoto hospitali.
Tatu.
Ana hali mbaya sana.
Tatu. Hebu nisaidie 3,000.
Nani akusaidie 3,000?
Si wewe?
Wewe una akili timamu kweli? Umeona? Siku zote unaambiwa familia kwanza, upendo mwema unaanzia kwenye kajumba kako. Wewe umeshauanzisha upendo nje, matokeo hayo hapo. Mungu anakuumbua.
Sasa mimi sasa funzo lipi? Yaani Mtanga unataka kuongea kitu gani?
Ehe. Wewe ulikuwa unafanya kazi hapa, unafanya kazi
Kangesi anti mura.
Sasa nani?
wewe utakosa kahela?
Sikia.
Ah, utakosa kahela? Wewe unafanya kazi sasa hivi, kahela kako kako wapi?
Mtanga, fanya kama hivyo unakopesha nguvu. Mimi ukinipa shilingi eh?
Nikupa nikukopeshe ka nguvu.
Mtanga.
Kahela kako wewe unafanya kakazi, baba mwenye watoto kumbe, alafu unafanya mambo ya kijinga bwana.
Sikiliza Mtanga, nikwambie. Mimi ndio
Ah.
nisaidie.
Shemeji,
Eh.
Eh.
hapa si anafanya kazi, mpe hata advance 3,000 ili ipate kumsaidia mtoto.
Muulize, muulize, muulize sasa hapa.
Sasa niulize kitu gani?
Kazi anayofanya kahela kako wapi? Muulize mwenyewe.
Eti mume wangu upo kazini, kwa hiyo basi mwambie hata bosi wako akupe 3,000.
Hela anayo yeye.
Nani?
Hmm?
Hela nayo nani?
Si wewe Mtanga au nini?
Hela kachukua wa kwanza, kachukua wa pili. Umeona jina la tatu ndio la kwako wewe ambalo halina hela.
Walikuwa wanafanya watu watatu hapa, walikuwa wanafanya kazi watu watatu.
Eh? Mwambie mwenyewe akufafanulie, mimi nisionekane muongo.
Mtanga, sikia nikwambie.
Mbona Mungu alipokuumbua? Shemeji, mimi nalimwaga bwana.
Unalimwaga kitu gani Mtanga? Hebu kwa aongee kitu gani na wewe naye?
Shemeji, ongea tu. Subiri nikwambie shemeji, hebu niambie.
Mimi nalimwaga Kapiliji kangu kabovu.
Unamwaga nini?
Eh. Shemeji nimwage.
Shemeji, niambie.
Sema tu.
Thubutu kumwaga.
Thubutu. Itakuwa mkia wa thubutu. Huyu bwana hapa tumeelewana hapa kakazi, nilimpata kijiweni. Sawa, kaja hapa kapiga chepe la kwanza, la pili, la tatu, kajaza viroba tu, katokea mwanamke wa kwanza. Ana maipsi haya.
Mwanamke
Anataka kakapake kuja rangi, akasema nimpe 10,000. Ili akaa vizuri, kamekuja katoto kengine tena, kakipemba. Kasema nimpe 10,000. Kwa hiyo hapa mimi namdai kakazi, hatudaiani kahela.
Mtanga. Sikiliza wife nikwambie.
Ka 20 kake kameisha.
Hao watu wote anayesema Mtanga wote wananidai madeni, nacheza mchezo. Huyu Mwarabu, huyu hapa ni yule.
Huyu michezo yake anachezea gesti.
Kwa hiyo wewe wakukudai wanawake tu ndio wanaokuja kukudai hapa.
Tunacheza michezo, michezo.
Eh, gesti.
Michezo gani unacheza ambayo mimi sijui?
Wanacheza kwenye kagesti hawa. Ah.
Hivi Mtanga, hujui kama mimi nacheza mchezo kwa siku shilingi 10,000?
Hivi wewe unashindwa kumthamini mtoto wako uliomzaa, unathamini wanawake?
Ndio kagesti.
Wanakusaidia kitu gani hao wanawake? Eh? Unashindwa kuthamini familia yako nyumbani? Mimi na kasoro gani unaponiangalia? Eh? Shemeji, mimi na kasoro gani? Eh?
Kasoro una.
Na kasoro gani unaponiangalia?
Kasoro una.
Sasa unanipigia kelele, unanieleza.
Nakueleza. Na siku zote ukweli huo unauma.
Mtanga, nisaidie 3,000 niishi.
Nani akusaidie wewe? Una kakosoro gani mpaka usaidiwe? Wewe kaela tumekagawa hapa.
Naomba hela nimpeleke mtoto hospitali.
Sina hata mbuni hapa nilipo.
Una tambuni?
Eh.
Hao wanawake unao hapa pesa unaitoa wapi?
Michezo tunacheza eh.
Michezo? Sasa
Wewe sikiliza bwana shemeji. Shemeji, ngoja akafanye kazi yangu hapa. Akimaliza nenda nako hospitali.
Basi
Umeona kule atauza hata figo aka mwanae atibiwe.
nani auze figo?
Alina nenda naye hospitali, uza figo mtoto atibiwe.
Nani auze figo?
Wewe hapo mjinga wa akili.
Yaani mimi ninywe juisi ipite kama jinsi ilivyo isichuzwe, si ndio?
Ah. Kunywa figo kojoa rangi.
Leo shemeji na Wakulia.
Sasa wakula wamefanya kitu gani? Eh.
Kwa mimi nisiseme ukweli.
Nenda nyumbani nakuja na dawa ya mtoto, kwani kitu gani?
Tage senti mura.
Eh. Nyamavi. Mtashangu tena nyamavi uwe. Takupiga paka uje kuangalizia hela.
Piga kazi hapa, upigane na mwanamke wa nini? Piga kazi hapa. Mtoto anaoza huko.
Ila mchanga masuala mengine haya mchanga.
Piga kazi bwana, umeshachukua kaela kangu, mimi sikukuletea ubishi kwenye kutoa kaela.
Sikia na mchanga. Mchanga, sikia na masuala mengine sisi ni wanaume. Sawa? Kuna masuala mengine yanatakiwa tufikiane.
Sasa nikupitie ujinga.
Haya.
Mtoto kaungua huko kahoromoka kamguu kote kameiva. Mama yake anakuja hapa na kulalamikia wewe na ushagawa kwa mademu wako.
Haya, mtoto.
Piga kazi ya watu hapo ndo kamtibie.
Haya, angalia sasa. Mchanga, mtoto kaungua. Mimi
Wewe chunguza mwilini viungo gani ambavyo havina kazi.